Karibu tena mtazamaji. Manesi kupitia muungano wao wa KNUN wametoa ilani ya mgomo endapo matakwa yao hayatatekelezwa. Wanasema wanangojea tu ushauri na maagizo kutoka Baraza la Kitaifa kuidhinisha mgomo wao na waanze kugoma mara moja. Manesi wamekuwa kazini kinyume na madaktari na matabibu ambao wamegoma kwa zaidi ya miezi miwili sasa. Miongoni mwa matakwa yao ni kulipwa kwa bima ya afya pamoja na kuwapa manesi walio chini ya mradi wa huduma ya afya kwa wote UHC kazi zisizokuwa za kandarasi na pensheni.
There is a deliberate move by the government to force all trade unions to go on the street in health sector in order to kill health sector in Kenya and hand it over to the public private sector. Let the government come out clear. They are triggering us to go on strike. If that is what they want, we will give them. And the CS is speaking in the Senate, when the question is posed to her on the plight of UHC, she says, in fact, I've just received a message now. The Public Service Commission has approved an extension of 2 more years. This is another lie, because they lied to us as a union that they will engage the people, our UHC, on permanent and pensionable. And in the process, they made me lie to my members. The people only who are on contract in Kenya for 6 years are commissioners. If they want to keep our nurses and other UHC staff on 6-year contract, then they must pay them like commissioners.
We cannot allow it to continue. When our members are suffering, when they go to the hospitals, they cannot be treated because they are in arrears for the medical covers, they cannot get their pensions, and they cannot get other insurance services.
Kwingineko, Baraza la Kitaifa la Makanisa NCCK katika eneo la Pwani.